Hata hivyo, katika kipindi cha hivi karibuni tumeshuhudia matukio ya moto ambayo yamepelekea kuunguza shule ya sekondari ya Ilala Islamic mnamo tarehe 4 mwezi huu wa 7 na kusababisha vifo vya wanafunzi watatu. Kinondoni Muslim tarehe 17 mwezi wa 7 na Mivumoni moto uliteketeza darasa jana tarehe 18 mwezi wa 7 2020. Matukio haya yote ni wazi kuwa yameleta hofu, taharuki kwa wanafunzi, wafanyakazi, wamiliki wa shule, wazazi na watu wengine. Wakati vyombo vya dola vinaendelea kufanya uchunguzi ili kuweza kubaini vyanzo vya moto huo vilivyosababisha vifo, hofu kwa wafanyakazi, wanafunzi, wazazi, walezi, pamoja na kusababisha hasara kubwa, tunaendelea kutoa wito kwamba wamiliki wa shule au taasisi za elimu wahakikishe kwamba wanafanya uchunguzi au ukaguzi wa mara kwa mara kwa mujibu wa sheria inayohusiana na mambo ya kujikinga na kuepuka majanga ya moto kama ilivyoelekeza kwamba watumie wataalamu waliobobea katika masuala ya moto kuhakikisha kwamba tunajiepusha na matukio kama hayo. Lakini pia tunatoa wito kwamba wapitie upya mifumo yao ya ulinzi katika taasisi hizo ili kuhakikisha kwamba pale ambapo ulinzi umelegalega basi unaimarishwa kwa kiwango ambacho kinastahili. Aidha, vyombo vya dola havitaacha kuchukua hatua kali kwa taasisi yoyote ile ambayo itabainika inakiuka au imekiuka taratibu zile za kujiepusha na majanga au kujiepusha au kuzuia majanga ya moto. Jeshi la Polisi linaendelea kuomba ushirikiano kutoka kwa wananchi ili hali ya ulinzi na usalama viendelee kuimarika, hasa kipindi hiki tunachoelekea kwenye uchaguzi mkuu, lakini pia ili kuhakikisha kwamba majanga haya ya moto hayajitokezi tena katika sehemu nyingine, kwa kila mmoja kuzingatia maelekezo ya kisheria yanayoelekeza namna ya kujikinga, namna ya kujiepusha na majanga ya moto, kwa sababu sheria ipo, kanuni zipo, ziko wazi. Wataalamu wenzetu wa vyombo vya dola, mfano Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, wanatoa mafunzo kila mara, wanaelekeza kila mara. Kwa hiyo kila mmoja azingatie. Lakini